بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Surat al-Baqara aya nambari 229 na 230. Ni aya ambazo tulikuwa tunazisoma kwa pamoja hivyo tangu tuanze kuzifasiri, japo tumemaliza aya ya kwanza bi maana aya ya 229, na leo tunaanza au tunaendelea na aya ya pili ambayo ni aya ya 230, lakini tumezisoma kwa pamoja kwa kuwa maudhui yake ni maudhui ambayo inashikana. Kwa faida ya muda leo tutakwenda kwenye aya ya 230 moja kwa moja. Tukimaliza kwenye majumuisho tutatoa mukhtasari wa tafsiri za au tafsiri ya aya zote mbili. Fa in talaqaha, tuanzie hapo leo. Fa in talaqaha, tutangulize kwa mukhtasari katika maana ya aya. Fa in talaqaha, ikiwa atamtaliki talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, hata kuwa halali kwake mpaka aolewe na mume mwingine. Fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa atamtaliki huyo atakayemuoa hakuna ubaya juu yao sasa kurudiana, ikiwa watadhani na kujua kwamba wakirudiana wataisimamia vizuri mipaka ya Allah. Watilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun, na hiyo ni mipaka ya Allah anaibainisha kwa watu wenye kujua. Taban aya ya 229 imetaja idadi za talaka rejea. At-talaqu marratan, talaka rejea ni mara mbili, bi maana talaka ya kwanza na talaka ya pili. Kisha tukaelezwa yale ambayo ni ya kuzingatiwa kwenye hizo talaka mbili rejea. Hapo katikati pakaingia suala la mwanamke kujivua, bi maana al-khul'u. Ikiwa zimetajwa talaka mbili na ukomo wa talaka ni tatu, japo talaka ya kwanza na ya pili zinashabihiana katika hukumu, na talaka ya tatu inatofautiana katika hukumu na talaka hizi mbili za kwanza. Ndio maana hapa ya tatu imetajwa kwa kujitegemea, maana ina baadhi ya ahkam ambazo hazipo kwenye talaka ya kwanza wala kwenye talaka ya pili. Fa in talaqaha, ikiwa atamtaliki, bimaana ikiwa mume atamtaliki mke, bimaana at-talqa thalitha, talaka ya tatu. Na lazima iwe talaka ya tatu kwa sababu ya kwanza na ya pili ilishaelezewa kwenye aya iliyotangulia. Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha tena, bimaana talaka ya tatu, fala tahillu lahu, Yani fala tahillu az-zawjatu lizawji, huyo mke hatakuwa halali kwa huyo mume aliyemwacha talaka ya tatu. Fala tahillu lahu, hatakuwa halali huyo mke kwa huyo mume ambaye amemwacha talaka ya tatu. Hatta tankiha zawjan ghayrahu, mpaka huyo mke atakapoingia kwenye ndoa na mume mwingine. Yani lugha ya Kiswahili ya kueleweka, mpaka huyo mke atakapoolewa na mume mwingine. Hapa Allah Azza wa Jalla baada ya kutueleza talaka ya tatu ambayo ndiyo ya mwisho anayoimiliki mume kwa mkewe, ili huyu mke awe halali kuolewa na huyu mume ambaye kashamwacha mpaka talaka ya tatu, ni lazima apatikane masharti kadhaa, na hapa yanatajwa hayo masharti. Qala alulama wa fi hadha, na katika tungo hii ya aya, anna almutallaqata thalathan la ta'udu li zawjiha alawwal illa bi shurut. Mwanamke aliyetalikiwa talaka tatu hawezi tena kurudi kwa mumewe isipokuwa kwa masharti kadhaa. Tutambue kwamba talaka ya tatu si talaka rejea, bimaana mke akimwacha mkewe hiyo talaka ya tatu, mwanamke taban atakaa eda, lakini kwenye kipindi cha eda mume hawezi kumrudia, kwa sababu fursa ya kumrudia ni kwenye eda ya talaka ya kwanza na talaka ya pili. Kwenye talaka ya tatu fursa ya kumrudia haipo tena. Binaan ala dhalika, hata eda mwanamke hatakiwi kukaa hapo alipokuwa anatakiwa akae kwenye eda ya talaka ya kwanza na talaka ya pili. Mwanamke akiachwa talaka ya kwanza, eda anakalia wapi? Pale pale alipokuwa anaishi na mumewe. Talaka ya pili kadhalika. Kwa nini anakaa hapo? La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, yani asa Allah akapitisha khairi wakarudiana. Lakini kwenye talaka ya tatu hiyo khairi haipo tena. Ile la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, dhalika al-amru ghairu mawjud. Hivyo eda hatatakiwa kukaa pale, atakwenda kukaa kama ni kwao au kwa ndugu yake nani huko, maana yake tayari anakuwa ni haramu kwa huyu mume aliyempa talaka ya tatu. Binaan ala dhalika, mume hatakuwa masul juu ya maskani ya huyo mke na juu ya nafaka, matumizi ya huyo mke, labda awe ni mjamzito, atatakiwa kutoa matumizi kwa ajili ya kulea mimba, au awe anamnyonyeshea mwanawe, atatakiwa kutoa matumizi ili mama apate kula vizuri na kumnyonyesha mwanawe. Lazima pawe na kiunganishi kingine. Lakini mke akiwa mwenyewe kama mwenyewe, baada ya talaka ya tatu anatakiwa ahame pale, maana kama ataendelea kubaki, kitakachotokea baada dhalika ni zinaa. Nasalullah salama. Idhan, ili mume aruhusiwe kumuoa huyo aliyemwacha talaka tatu, masharti kadhaa ni lazima yazingatiwe. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, an tankiha zawjan ghaira, ni lazima aolewe na mume mwingine. Ni lazima aolewe na mume mwingine. Tayib, aya inabainisha hilo, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Lakin kadhalika fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Aisha radhiyallahu anha, ushahidi mwingine juu ya sharti hili ni hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, Allah warhamu, katika sahihi zao, hadithi inayosimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha, anasema jaat imra'atu Rifaa ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mke wa Rifaa. Kuna bwana mmoja anaitwa Rifaa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Mkewe alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia Mtume, kuntu inda Rifaa, mimi nilikuwa nimeolewa na Rifaa, fatallaqani fabatta talaqi, akanitaliki mpaka zikaisha zile talaka, yani mpaka talaka ya tatu akaimaliza. Fatazawajtu Abdurrahman ibn Az-Zabir. Mwanamke anasema nikaolewa na Abdurrahman ibn Az-Zabir, Ibn Az-Zabir sio Zubair. Lakini wa inma ma'ahu mithlu hudbati thawb, lakini kitendea kazi cha huyu Abdurrahman ni mfano wa kipande cha kanga, sio mwanamume kivyo, yani ndio manake. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume alipoyasikia haya akatabasamu, bi maana ameelewa shtaka ni nini. Na hii ni lugha wanahitaji Waswahili tafsida ye. Kuna baadhi ya vitu usifunguke hivyo, hata kama sheria imekupa uhalali wa kuuliza, basi angalau uliza kwa lugha ya staha, natumia lugha ya tafsida. Kama hutaeleweka unasherehesha kadri ya haja. Maana kuna watu hawana staha, akitaka kuuliza swali anatumia zile lugha ambazo hata mwana mdogo anaelewa, zinakuwa ni lugha za matusi hilo. Kwa hiyo huyu mama akatumia lugha ambayo ni lugha ya tafsida kama mlivyosema Waswahili. Mtume alayhi salatu wassalam akamuelewa, akatabasamu, lakini kaelewa zaidi ya hivi tulivyoelewa sisi. Akasema alayhi salatu wassalam, aturidina an tarji'i ila Rifaa? Huyo unataka kurudi kwa Rifaa, umemkumbuka Rifaa. Bwana Mtume akasema la, huwezi kurudi kwenda kuolewa na Rifaa. Rifaa ni yule mumewe wa kwanza ambaye alimwacha talaka tatu, kaolewa na Abdurrahman ibn Zabir, hajampenda Abdurrahman ibn Zabir. Kwa hiyo shtaka lilipokuja, Mtume akajua huyu anataka kurudi kwa Rifaa, akamwambia hapana, hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki, mpaka aonje tamuyo nawe uonje tamuye. Hatta tadhuqi usailatahu, mpaka uonje tamuye, mpaka uonje tamu ya Abdurrahman. Wayadhuqa usailataki, na Abdurrahman aonje tamuyo, yani mpaka mfanye tendo la ndoa. Wakati huyu mama anatoa haya mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Abu Bakar Siddiq alikuwepo na Khalid ibn Walid alikuwa nje ya mlango anaomba ruksa aingie kwenye nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa naye kwa bahati, kwa sababu nyumba ndogo, akawa anasikia mazungumzo ya huyu mama akiwa yuko nje ya nyumba. Khalid ibn Walid akaongea kwa sauti ya juu, ya Aba Bakrin, ala tasma'u hadhihi ma tajharu bihi inda Rasulillah? Sikia mwanamke anazungumza vitu gani kwa mtume huyo? Yani Khalid ibn Walid akastaajabu, la, anazungumza vitu gani huyo? Lakini inna Allah la yastahi min alhaq. Kupitia swali hili la huyu mama tumejifunza kwamba mke akiachwa talaka tatu, ili aweze kuolewa na huyu mume aliyemwacha talaka tatu, ni lazima ipite ndoa nyingine. Lakini kwenye sharti hili kunapatikana sharti la pili, wa huwa an yujami'aha fil farj, si aolewe tu na mume mwingine, bali ni lazima tendo la ndoa lipite baina yake na huyo mume wa pili. Mujarradul aqd haihalalishi yeye kurudi kwa mume wa kwanza, bali sharti ni kama ilivyo wazi kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, aolewe na mume mwingine kwa mujibu wa aya, hata tankiha zawjan ghaira. Lakini bwana Mtume akabainisha zaidi mpaka lifanyike tendo la ndoa, hata tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki. Na hii ndiyo madhhab ya jumhuri ulama kwamba la budda min aljimaa, la yakfi fi dhalika mujarrad alaqdi.
Kwamba ni lazima lifanyike tendo la ndoa kwenye huyo mume wa pili, haitoshi tu ile kufunga ndoa. Al-Imam Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema ajma'a al-ulama, wameafikiana wasomi ala ishtirati al-jima'i litahilla lilawwali, juu ya sharti la kupatikana tendo la ndoa kwa huyu mume wa pili ili mke aweze kuwa halali kwa mume wa kwanza, isipokuwa baadhi ya wanachuoni wachache kama vile Said ibn Musayyib, lakini kauli yake haina nguvu kihivyo. Sharti la tatu, sharti la kwanza ndoa, sharti la tatu tendo la ndoa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sharti la nne, an yakuna nikahu sahihan, hiyo ndoa yenyewe ni lazima iwe ndoa sahihi, isiwe ndoa fasidi kama vile nikahu at-tahlil au nikahu shighar. Ndoa ikiwa ni ndoa ambayo la yu'tabaru shar'an, ndoa hiyo haihalalishi hata ikifungwa. Ndoa ambayo haizingatiwi kisheria, ndoa hiyo haihalalishi huyu mke kuolewa tena na mume aliyemwacha talaka tatu. Yani katika ndoa ambazo hazizingatiwi shar'an ni ndoa ya kimila, mfano kwamba kaishi na mwanamume miaka miwili, huyu ashakuwa au imekwenda kufungishwa huko wilayani sijui wapi. Hii ndoa la yu'tabaru shar'an, kisheria ndoa hii haizingatiwi. Lakini katika mifano wanayoitoa na ina munasaba ni mfano wa nikahu tahlil na nikahu ashighar. Tuanze na hiyo ndoa ambayo inaitwa nikahu tahlil. Nikahu at-tahlil maana yake ni ndoa ya kuhalalisha. Hii sura yake inakuwaje? Ni mwanamume kwenda kumuoa mwanamke ambaye ameachika talaka tatu, na lengo la kumuoa ni kiasi cha kukaa naye kidogo tu ili awe halali kwa yule mume wake wa kwanza. Na mara nyingi unakuta huyu mume wa pili anasetiwa na mume wa kwanza, na mara nyingine inawezekana kawezeshwa nyumba, kawezeshwa mahari, kwamba bana, mke wangu yule nishampa talaka ya tatu na bado namtaka, na sheria hainiruhusu, kwa hiyo nitakuomba ukamuoe mwezi huu, alafu uniachie mke wangu. Wewe unayekwenda kuoa ili umhalalishie huyu wa kwanza, wewe ni maluuni, na huyu mume pia aliyekuagiza ukaoe ni maluuni, na nina wasiwasi kama mwanamke naye kashiriki kwenye hili, yeye pia atakuwa maluuni. Amesema Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi rawahu Abdullah ibn Mas'ud, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almuhallila walmuhallalu lahu. Bwana Mtume amemlaani mwanamume anayeoa ili ahalalishe na yule anayehalalishiwa, wote wamelaaniwa. Na Bwana Mtume katika riwaya nyingine akamuita huyu mwanamume ni at-taisul musta'ar, yani beberu wa kuwazimwa. Huyu ni beberu wa kuwazimwa, ni mal'un. Ikiwa hilo litafanyika, bimaana mume kamseti mtu ili akamuoe aliyekuwa mkewe kisha amuache ili awe halali kwake, ikiwa hivyo ndivyo, hata huyo bwana akioa akiacha, huyu mke anakuwa bado hajawa halali, sababu ndoa hiyo ni ndoa fasid, ndio maana imetangazwa laana. Na hakika haya watu wanayofanya, lakini watambue kwamba hichi kitendo ni kitendo ambacho kimeharamishwa na wanaofanya kitendo hiki wamelaaniwa shar'an. Na taban mtu atakuwa ni mal'uni huyu mume anayekwenda kuoa, kama itakuwa lengo lake ni hilo, sawaan kapangwa au ni roho nzuri yake tu. Maki mara nyingine inawezekana hujapangwa, ni kiherehere chako, unaona huyu bwana kamwacha mkewe talaka tatu, na bado kaa vile anampenda mpenda, mimi yule mwanamke si mudu, lakini naweza nikamsaidia ndugu yangu, wacha nioe alafu nitoe talaka, angalau huyu bwana apate utulivu.
Inawezekana unazungumza haya maneno ukaonekana mpenda kheri, una roho nzuri, maluuni. Hii ni mfano wa ndoa ambayo ni ndoa isiyozingatiwa na haina athari katika hili. Ndoa nyingine ni nikahu shighar, katika ndoa wanazozitolea mfano. Nikahu ashighar kwa lugha nyingine inaitwa nikahu albadal, ndoa ya kubadilishana. Hizi ndoa zilikuwepo zama hizo. Ndoa ya kubadilishana jinsi walivyokuwa wanafanya, yani watu wanabadilishana mabinti. Yani kuna watu wawili wanaafikiana kwamba bana, nipe dada yako awe mke wangu, mimi nakupa dada yangu anakuwa mke wako. Khalas, hakuna mahari. Watu wanabadilishana watoto wa kike. Ah, nimempenda dada yako bana, na mimi nimempenda wako, kwa hiyo tubadilishane. Wanabadilishana kama gari tu, wanavuana yani, huyu anakabidhi na huyu anakabidhi, wala hakuna mahari. Hizi ndoa zilikuwepo zama hizo, inaitwa nikahu shighar, au kwa lugha ya wazi zaidi inaitwa nikahu albadal, na Uislamu umeharamisha aina hii ya ndoa. Sasa pakitokea utaratibu wa namna hii, ili huyu mwanamke aonekane kahalalika kwa mume wa kwanza, anaendelea kubaki kuwa ni haram. Haya ni baadhi ya masharti ya kuzingatiwa ili mume aweze kumuoa mkewe ambaye amemwacha mpaka talaka tatu. Na hakika haya masharti magumu, haya masharti magumu. Ndio maana wanachuoni wanaelezea hikma za huu mchakato kuwa hivi. Hikma ya kuwa ukimwacha mke talaka ya tatu hawi halali kwako mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Kwa nini huu ugumu? Wanasema kuna hikma kadhaa. Miongoni mwa hizo hikma, ta'dhimu amri talaq, ni kuipa heshima talaka. Talaka sio karanga kila saa tu, umelala talaka, umeamka talaka, hapana. Ndio maana zikawekwa kwanza tatu, alafu hiyo ya tatu yenyewe ina masharti magumu tofauti na ya kwanza na tofauti na ya pili. Kwa hiyo ta'dhimu amri talaq hatta la yakthura wuqu'uhu, yani ni kutukuza hili suala la talaka ili talaka zisiwe zinatolewa rejareja. Maana mwanamume akijua kwamba nimebakisha moja anakuwa na adabu kuliko mwanamke. Anajua hii nikitoa tu kwisha habari yangu, na sijui ibilisi anakuwaje yani. Ukishatoa ile ya tatu ndio unamuona mkeo kawa mzuri kuliko alivyokuwa kabla hujamuoa. Sasa pale unahaha, unatafuta namna inakuwaje, inakuwaje? Na wanawake wengine wana makusudi, Allah waongoze, ndio wanataka akuumize roho, atatokeleza kwa namna ambayo hujawahi kumuona tangu uishi naye. Ndio inasimuliwa bwana mmoja aliwahi kumwacha mkewe talaka tatu. Baada ya hapo akataka kumuoa, lakini akaambiwa haiwezekani umuoe huyo mpaka walewe na mwanamume mwingine. Ah, itakuwaje jamani? Hii hakuna ikhtilafu hata za wanachuoni hapa kwamba kauli ni hiyo hiyo moja tu mpaka ulewe na mwanamume mwingine. Akaambiwa kauli ndio hiyo hiyo, haiwezekani kwa jinsi elimu ilivyo, elimu pana jamani. Akahangaika kwa mashehe, akapita akapita akapita, kila anapopita anaambiwa hapana, utaratibu ni huo. Akaenda kwa shekhe mmoja, mashehe wa kutengeneza, ambaye anaitwa ni shekhe lakini si msomi. Kama shekhe, nina swali bana, nimeacha mke wangu talaka tatu, lakini nataka nimrudie, sheria inasemaje? Shekhe akamuuliza, kwani wewe watakaje yani? Kabla ya sheria wewe umejipangaje? Mimi nataka nimrudie. Asijiongeze. Yaani jiongeze kwa maana angalia cha kuniachia mimi nikutafutie dalili za kukuruhusu. Kwa hiyo bwana ule akajiongeza, akaambiwa hii kisheria ni halali wala haina shida. Inawezekana katika hizo talaka ulizotoa kuna moja ulikuwa hujaikusudia, ili kutoka tu bahati mbaya, si ndio? Basi kamrudie, haina shida.
Akawa huyu bwana anarudi kwa wale watu waliompa fatwa ngumu ya haki. Angalieni bana, misimamo mikali. Nimekutana na Shekhe Mwamba anayajua maisha, ameniambia ni halali. Elimu bahari bana, Nyinyi mlikuwa mnaogelea kwenye kina kidogo, wakamwambia elimu bahari ndio maana umezama. Yaani mpaka hapo ulipo wewe ushazama. Idhan hikma ya kwanza kwa kuwekwa huu taratibu mgumu ni ta'dhimu amri at-talaq, ili mwanamume ajifikirie mara kadhaa kuanzia kwenye talaka ya kwanza. Maana ukitoa ya kwanza ushapunguza, ya pili umepunguza, umebaki na talaka moja. Na hakika yani jambo la talaka hili Waislamu tunatakiwa tuzinduane sana. Yani kuna watu sasa hivi wanaishi pamoja wameshaachana talaka zaidi ya 10. Wameachana talaka nyingi tu. Waislamu wameachana talaka nyingi. Na unaweza ukakutana na mwanamke anakiri, huyu bwana kaniacha talaka zaidi ya 3, lakini mimi nishasema hapa siondoki. Hapa ataondoka yeye. Nimeng'ang'ania mpaka kanyooka mwenye karudi kwenye mstari. Sasa hivi tunaishi mambo safi kabisa. Nyinyi mnaishi kweli au? Nasallallahu salama. Hikma ya pili, arifqu bil mar'a, ni huruma, kuhurumiwa mwanamke. Kama ingekuwa hakuna huu taratibu, huyu mwanamume angeendelea tu kumnyanyasa huyu mwanamke. Namwacha, namrudia, namwacha, namrudia, namwacha, namrudia. Lakini mwanamke kaekewa huu taratibu ili asinyanyasike hivyo, kwamba huyu kakuacha mara tatu, basi hebu tafuta mwingine ambaye nafsi yako huenda ikapata utulivu, na inawezekana akapata mwanamume mwingine akamsahau kabisa huyu wa kwanza. Na Allah ana kheri zake kwa waja wake. Fa in talaqaha, ikiwa atamuacha talaka tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, hatakuwa halali baada ya hapo kumuoa mpaka aolewe na mwanamme mwingine. Tayib. Je, atamrudia akiwa yuko kwenye ndoa ya mwanamume huyo wa pili? Hapana. Fa in talaqaha, yani alana azawju thani. Fa in talaqaha, ikiwa huyo mume wa pili atamtaliki kwa khiari yake, ay fa in talaqaha azawju thani ba'da ad-dukhuli biha, ikiwa mume wa pili atamtaliki sasa huyo mwanamke taban baada ya kufanya naye tendo la ndoa, fala junaha alayhima an yatarajaa, hakuna ubaya juu yao kurudiana. Yani huyu mwanamke na huyu mwanamume wa kwanza, maana masharti yanakuwa yameshatimia, kaolewa, pamepatikana tendo la ndoa, lakini maisha labda hayakwenda vizuri kwa huyo mume wa pili, akaona amwache kwa khiari yake, sio kwa kulazimishwa na kwa kutishwa. E bana, maana inawezekana kaoa kwa khiari, alafu akaja huyu mume wa kwanza kumtisha kwamba huyu mwache, huyu alikuwa mke wangu, muache. Akimwacha kwa kutishwa huku, anakuwa bado hajawa halali kwa mume wa kwanza. Kwa hiyo fa in talaqaha, fa in talaqaha az-zawju ath-thani biikhtiyarihi ba'da ad-dukhuli biha, mume wa pili ikiwa atamuacha kwa khiari yake baada ya kuwa tayari ameshawahi kufanya naye tendo la ndoa, fala junaha alayhima, ay ala almar'ati wazawji alawwali, hakuna ubaya juu yao hawa wawili, huyu mwanamke na mumewe wa kwanza, ayatarajaa, kurudiana. Lakini wanarudianaje? Kwa ndoa mpya, sio ile nimekurudia, ni kwa ndoa mpya. Bi maana huyu mume anaposa, anatoa mahari na ndoa inafungwa, na inategemea pia ridhaa ya mke. Akiridhia he wallah, hajaridhia ana haki ya kukataa. Na taban anaporidhia akaolewa, ina maana ile ndoa ya pili imekwenda kufuta zile talaka tatu zote. Sasa hivi anakuja kuanza moja. Lakini tunaamini Inawezekana asiache hata moja, maana itakuwa ameshashika adabu. Yaani ukiliangalia hili sharti kwa akili tu ya mwanamume, sharti gumu sana hili, kwamba hatakuwa halali kwako mpaka aolewe na mwanamume mwingine na wafanye tendo la ndoa. Yaani hili sharti linataka moyo, alafu limetangazwa wazi kabisa, mpaka aolewe na wafanye tendo la ndoa. Yaani si kitu ambacho mwanamume anakikubali hivyo, hata kwa mtu ambaye si mkewe. Kwa mwanamke tu anayempenda, hata kama hajamuoa, kidogo inakuwa inauma. Sasa huyu unaambiwa ukimwacha ya tatu ili awe halali kwako, sharti ni moja, mbili, tatu. Maana yake tunaamini hili sharti hamlipendi, na kama hamlipendi basi jitahidini msifike huko. Mara nyingine ugumu wa jambo ndio katazo wa jambo lenyewe. Yale masharti magumu yanawekwa, maana yake ni kama vile hutakiwi kufika hapo. Fala junaha alayhima an yatarajaa, masharti yakikamilika hakuna ubaya juu yao kurudiana, bi maana mke na mumewe wa kwanza. Lakini pia katika ya kuzingatiwa, in dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa watadhani, watajua, watajiaminisha kwamba sasa kwa kurudiana wataweza kuisimamia mipaka ya Allah, ikiwa ni pamoja na kuishi kwa wema. Sababu si waliachana kwa kuwa hawakuelewana mpaka talaka tatu zimeisha. Sasa yale masharti ya kuoana tena yakishakamilika, wanatakiwa wajitathmini kwamba sisi tumeishi mpaka talaka tatu zimepita, tutaweza kuishi tena baada ya hapa? Hilo nalo pia ni la kuangaliwa. In dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa wataamini kwamba wanaweza kuisimamia mipaka ya Allah. Anasema Imamu Shaukani, maana ya aya in dhanna an yuqima hudud Allah, mipaka ya Allah iliyokusudiwa hapa huququ zawjiyati alwajiba, ni zile haki za ndoa za lazima, likulli minhuma ala al-akhar, za kila mmoja juu ya mwingine. Mume ajitathmini, nitaweza kusimamia, na mume naye ajitathmini, nitaweza kusimamia. Kuna haki za ndoa kwa mke na kwa mume. Mume ajitathmini kwamba nitaweza kutekeleza wajibu wangu ambao ni haki za mke juu yangu, na mke ajitathmini, nitaweza kusimamia wajibu wangu ambao ni haki za mume juu yangu. Ikiwa wataweza, fala junaha alayhima an yatarajaa. Qala al-Imam Shawkani, wa amma idha lam yahsul dhannu dhalika bi an ya'lama أو أحدهما عدم الإقامة لحدود الله أو ترددا أو أحدهما ولم يحصل لهما الظن فلا يجوز الدخول في هذا النكاح لأنه مظنة لمعصية الله والوقوع فيما حرمه على الزوجين. Ikiwa wote wawili hisabu zitawakataa kwamba mna hatutaweza, au mmoja ataona hawezi, awe mke au mume, anasema shekhe, fala yajuzu dukhul fi hadha nikah, haitafaa kuingia kwenye ndoa hiyo, kwa sababu ndoa hiyo itakuwa ni dhana ya watu kuendeleza yale makosa ya kumkosea Allah azza wa jalla na kuingia katika mambo ya haramu kati ya wanandoa wawili. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, wa mafhumu al-ayati al-karima, na kinyume kinachotakiwa kueleweka kwenye aya hii, sababu mantuqul aya warudiane kama wataona wanaweza kuisimamia mipaka ya Allah, bi maana al-huquq az-zawjiyya. Hii ndio mantuqul aya, kinyume chake annahuma in lam yadhunna an yuqima hudud Allah, wakiona kwamba hawataweza kuisimamia mipaka ya Allah, bi an ghalaba ala dhannihima anna al-hala as-sabiqa baqiya, kwa kule kughilibu kwenye dhana zao kwamba yale yaliyopelekea waachane bado yapo, wal-ishratu sayyi'a ghairu zaila, na yale mahusiano mabaya yaliyowatenganisha bado hayajaondoka, lam yahilla liqdam alaiha, itakuwa si halali kurudi katika kuifunga ndoa mpya. Wanachuoni hapa wakatoa faida kwa mapana ya aya hii, Wanasema wa fi hadha dalalatun ala annahu yanbaghi lilinsan idha arada an yadkhula fi amrin min al-umur an yanzura fi nafsihi, fa in ra'a min nafsihi quwwatan ala dhalika aqdama wa illa ahjama. Aya hii inatufunza kwamba mtu anapotaka kuliendea jambo, hasa mambo yanayohusiana na usimamizi, liwe dogo au kubwa, ajiangalie kwanza yeye mwenyewe, naweza? Nataka kupewa jukumu fulani, nitaliweza? Akiona kwamba anaweza, atawakkal ala Allah. Lakini akiona kwa majukumu yangu na uzito wa jukumu hili hapa siwezi, ni vyema zaidi aseme jamani, mmenidhania kheri, lakini hili siliwezi. Hii ni kesi ya ndoa. Hawa ambao wanataka kuoana tena upya, kila mmoja afikirie kwamba haya mahusiano tutayaweza, tulishajaribu haya. Ikiwa kuna mmoja atakayeona haiwezekani, basi asiingie tena katika hiyo ndoa au katika hayo mahusiano. Watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah, ni maana sheria za Allah na hukumu zilizowekwa na Allah. Yubayinuha, Allah anazibainisha hizo hukumu liqaumin ya'lamun, kwa watu wajuao, kwa sababu wenye kujua ndio wanaonufaika na ndio wanaowanufaisha wengine. Na kwa hivi sasa tunataraji na sisi tumeshalijua hili, limeshakuwa bayana kwetu. Wa fi hadha dalala ala fadilati ahli alilm, na hapa kuna dalili juu ya fadhila na heshima na ubora wa wale wenye elimu. Maana Allah kabainisha aliyoyabainisha, kisha akasema wanaoelewa hii bayana na huu ubainifu ni wale watu wenye kujua. Allah tujalie miongoni mwao. At-talaqu marratani, talaka rejea ni mara mbili, ya kwanza na ya pili. Faimsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Baada ya hapo kinachotakiwa ima ni kubaki na mke kwa wema au kutengana naye kwa hisani. Wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, na wala si halali kwenu mchukue chochote katika vile mlivyowapa mtakapoachana nao, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa kama wanandoa watachelea kuwa hawataweza kuisimamia mipaka ya Allah. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, ikiwa mtachelea nyinyi mlioshirikishwa kwenye mzozo wa wanandoa, ikiwa mtachelea kwamba kweli wakiendelea kubaki hawataweza kusimamia mipaka ya Allah, fala junaha alayhima fi naftadat bi, hakutakuwa na ubaya juu yao kwa mume kupokea fidia iliyotolewa na mke ili aweze kujivua. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah, msichupe. Waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun, na wanaochupa mipaka ya Allah hao ndio madhalimu. Fa in talaqaha, kamrejea kwenye talaka ya pili, ikiwa atamwacha talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, hatakuwa halali huyo mke kwa huyo mume aliyemwacha talaka tatu mpaka mke huyo aolewe na mume mwingine. Fa in talaqaha, ikiwa huyo mume mwingine sasa atamtaliki, fala junaha alayhima an yatarajaa, hakuna ubaya juu yao kurudiana huyo mke na mumewe wa awali. In dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa watakuwa na hakika kwamba wataweza kuisimamia mipaka ya Allah, haki zile za wanandoa. Kama wanaona hawataweza wasirudiane. Watilka hududullahi yubayinuha liqaumin ya'lamun, na hii ni mipaka ya Allah, sheria zake na hukumu zake anazibainisha kwa wale wajuao, ndio watazitia maanani, kuzizingatia na kuzifanyia kazi. Si vibaya tukahitimisha na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hizi aya mbili zote kwa ujumla. Miongoni mwa faida, hikmatullahi ta'ala fi hasri talaqi bi thalath, hikma ya Allah katika kuziweka talaka kwenye tatu, kwamba ni talaka tatu tu. Allah ana hikma, sababu hapo awali ilikuwa hakuna ukomo bana, na miongoni mwa hikma ni pamoja na kumnusuru huyu mwanamke. Wapo waliodhani kwamba kumhurumia mwanamke ni kuto kumruhusu kutalikiwa baada ya kuolewa. Hii sio huruma, hii ni adhabu.
Na ndoa katika Uislamu sio kifungo. Ndoa ni mahusiano ambayo yanatakiwa yaende katika wema. Huo wema ukipotea, watu waachane. Na kama mume hataka kuacha, mke anajivua. Na tunaona matatizo yanayotokea kwa wale ambao wana utaratibu kwamba akishaolewa haachwi. Wanapitia mapito makubwa sana yenye kuwaumiza. Unakuta watu wako ndani ya nyumba moja, lakini huyu analala chumba kile, huyu analala chumba hiki. Yani walishaachana, kilichobaki ni talaka tu. Na mara nyingine mume ana 50 zake, mke ana 200 zake. Wanasubiriana tu nani afe ili mwingine aje arithi. Nini hii tulifunga ndoa na talaka haijapita, kwa hiyo huyu bado alikuwa mtu wangu na haki ya kumrithi. Haya ni mateso, na Uislamu haujaruhusu hilo. Ndio maana umeweka hizi talaka tena kwa ukomo, kwa hikma kubwa, ikiwa ni pamoja na kutunza utu na heshima ya mwanamke. Kwa hiyo talaka kwa mwanamke si udhalili, talaka ni heshima, maana huyu kwako si mtumwa. Aidan min fawaidi alayat anna talab alkhul'i bighairi sababin shar'iyyin haram, mwanamke kuomba kujivua bila sababu inayofaa kisheria ni haramu. Lazima pawe na sababu, ikiwa ni pamoja na kumchukia mke, kumchukia mume afwan, tabia zake au maumbile yake. Aidan katika faida za aya, tahrimu almutallaqati thalathan ala zawjiha hatta tankiha zawjan ghayra, ni mwanamke aliyeachwa talaka tatu haramu kuolewa na huyu mwanamme mpaka atakapoolewa na mwanamme mwingine. Wa khitaman, katika fawaidul ayat, fadlu ahli alilmi, aya inabainisha fadhila za wasomi. Hapa leo tu tumefikia tamati baada ya kuwa tayari tumemaliza kufasiri aya hizi mbili, na majlisi ijayo insha Allah taala tunaenda kwenye aya inayofuata ambayo bado inazungumzia masala ya talaka kwa namna nyingine, kwa upeo mwingine. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.